Tukiwa tumesimama hivi, nitamuuliza Chief MC kutoka kwa bunge letu la kaunti achukue sehemu hii, alafu tuelekeze. Naomba tuketi. Kwa heshima ya naibu wetu rais, Mheshimiwa William Samoei Ruto, wabunge wote, waheshimiwa ambao wako hapa, familia, tunasema poleni sana. Kwa sababu ya muda, naomba nilete kwenu Chief Sagurani kwa haraka uweze kukaribisha. Karibu sana Chief.
Kwa waombolezaji wote na wageni waliofika hapa, kwani ni siku ya uchungu, lakini wacha niwashukuru kwa nyinyi mliofika hapa. Sasa mheshimiwa vile ametuambia, ninasema asanteni sana. Sina mengi ya kuongea, maana ni mengi na mambo mengi yametokea yanasikitisha, lakini wacha tumwachie Mungu atusaidie kwa yote.
Asante. Yeah, pole sana ndugu. Basi kwa haraka tu naomba nilete familia kwa sababu ya tributes kwa haraka, walioandaliwa kwa sababu ya tributes kindly. Karibu sana dada Maombi. Thank you. Pole sana, pole sana msiba.
Habari zenu. Kwa jina naitwa Maombi Sagurani. Mimi ni mtoto wa tatu wa mwenda zake Ronald Habel Sagurani. Niko hapa mbele kutoa tributes za sisi kama watoto wa mwenda zake. Nitasoma kwa Kizungu. Our dad passed away on 17th of August 2021. We did not see death looming. We did not know it would come so soon. We were hoping we'd have more time to get acquainted with the idea of death and what it means for those of us left behind. Now, we are beginning to understand just how naive our existence was before we were forced to confront death's discourteous blow. While we hope you never had to experience such a life-altering loss, the truth is we all will. That death is a part of life, and once it strikes someone you so dearly love, your existence will never be the same. We now know the pain of losing our dad will perhaps never leave us. We imagine it will ease with time as we process and get through it, but we don't suspect we will get over it. How can we? How can you get over a person who has been there since before you are even aware of yourself? His life, his influence, his charisma, his energy, oh God, linked to ours. And we now take comfort in that. We take comfort in knowing that our dad is no longer in pain. That suffering is no longer something he has to endure. Our dad, Honorable Ronald Habel Sagurani, forever Be in our hearts until the day it stops beating. And we are grateful that we are becoming more fully realized human beings, more caring, compassionate, and empathetic individuals because of our dad. Still, we would have forfeited any wisdom for the sake of having him back. Bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Bye, Daddy. We will forever remember you. We as your daughters, we love you. We love you. Enda salama, Baba. Asante.
Let's appreciate her kwa makofi. Basi kwa haraka naomba nimlete mwenye ameandaliwa kwa sababu ya kusoma eulogy. Naomba sote tuende kwa program zetu kwa haraka tuweze kusomea eulogy. Namwomba dada Rachel uweze kusonga hapa kwa sababu ya hilo.
Habari zenu nyote, ninawasalimia. Majina yangu naitwa Rachel Nahuja, nimeokoka, ninampenda Yesu Kristo. Poleni nyote na wageni wetu pia karibuni, tunashukuru. Nitasoma, naona nitasoma kwa Kizungu. The late Honorable Ronald Habel Sagurani Kibu was born on 19th February 1962 in Russia Village, Maho Ward in Taveta Sub-County. He was the seventh child of the late Mr. and Mrs. Samuel Shauri and Rahel Chausiku Meobi. About his education. The late Honorable Ronald Habel Sagurani went to Maho Primary School from the year 1969 to 1976 and later joined to Wonembe Secondary School in Masii, Machakos County for his O-level education and joined Koilel High School for his A-level. In 2015 to 2017, he attained a diploma in county governance at KCA University. About marriage. In the year 1984, the late Honorable Ronald Habel Sagurani got married to the love of his life, Miss Fides Sabasaba Mnene, and they had four beautiful children who are Rachel Nahuja, Gertrude Binti Saidi, Salome Maombi, and Josephine Mami. About his career. The late Sagurani taught in Timbila High School as an untrained teacher after his A-levels. Before politics, he was involved in community development, and this was evident with him being the chairman of the Taveta District Hospital Board and also the chairman, Taveta Youth Polytechnic. He also worked part-time as a presiding officer for the Electoral Commission of Kenya. He was also a well-known farmer in Taveta and beyond. The late Honorable Sagurani joined politics in 2007, where he attempted to be a councillor but did not win. In 2013, he vied as a member of the County Assembly, Maho Ward, on a TNA ticket and won. In 2017, the electorates were happy with his work. Again, he recaptured his seat on a Jubilee Party ticket. I have to go in front. The other thing is in front. I hope you've seen it.
Imeandikwa vibaya, so mtarudi nyuma kidogo. I hope mmeipata. He was appointed for 2 terms as the leader of minority in the County Assembly of Taita Taveta. He was a member of the County Assembly Services Board, which he served passionately until his demise. He also served as a member of other House committees, among them the Public Appointments Committees, Public Investments and Accounts Committee, and the Lands, Human Wildlife Conflict Resolution Committee. About his sickness. The late Honorable Kibu became ill on 30th of July this year and received treatment at the Moi County Referral Hospital, which is in Voi, and was later referred to the Pandya Memorial Hospital for further treatment where he was admitted. His health deteriorated, and on a Tuesday, 17th August at 8 p.m., he rested. He has left behind a widow, Mrs. Fide Sabasaba Mnene, 4 beautiful daughters and 6 wonderful grandchildren. We loved him, but God loved him more. We accept the will of God. God has given, God has taken. His name be praised. In Kitaveta we say, Kiboha Kibu, Kiboha. Thank you.
Naomba tumpatie makofi mazuri kwa sababu ya kazi hiyo. With your permission, Your Excellency, naomba nimlete Mama Rose akaweze kusoma tribute kwa sababu ya mama. Karibu.
Mheshimiwa the Honorable Vice President Dr. William Ruto, Mheshimiwa Dr. Naomi Shaban, the MP of Taveta. I think the next I can see is the Honorable Aisha Jumwa na waheshimiwa wengine wote na vapapa, vamndwetu, vacheku, vamama, mwashindaze ama hamjambo, mzuri yaisiswe ya hata mati vindu vyemeye lazima tuhambe mzuri yaisiswe, si uko? Kwa kweli mi siwezi kusema niko hapa kwa kusema ni tribute, kwa sababu tribute zimesemwa, lakini nilikuwa tunataka kusema kitu kidogo tu juu ya dadangu na mzee wake. Mimi nakumbuka 1984 when I was in MTC, nikifanya my course in nursing, that's when I got a phone that, hey, your little sister is missing at home. And then I say, what happened? Because she's in school. And then my mother later told me, oh, ameonekania huko kwa mzee Sagurani. And I was like, what? I was disappointed that time, but little did I know that I gained a wonderful, kind, handsome, loving brother. I don't know, I can't call him brother-in-law because Kibunungwa, when I was living in Nairobi, when I was in Nairobi, anytime I arrived in Taveta, I'll find him. Either he'll be waiting at home. If I came through Tanzania, he'll be at the customs waiting for me. When I'm in the UK now, anytime I come home, even if he's working in Wundanyi or Taita, he will come to Taveta and meet me. Na chochote nikitaka kwengine kufanyiwa, kusaidiwa, Kibunungwa will do for me with a clean heart, and I would never worry that whether it was going to be done well or not. I missed him. I missed him. I felt a lot of pain when I called. In fact, at first, I spoke to him when he reached the hospital, and he told me, oh, I would say just the words he said, Mlamu ni wa hai. Nione kana neka ika. Kama mlamu sina shida. Unefumatiki. And I kept on following. My nieces, they would call me sometimes. We used to communicate every day. And when things are worse, they'll call me. Sisi hatuwezi kumwambia auntie. Wanamwitaga mama yao auntie for the reason Hiyo ni story ya baadaye. Sasa sisi hatuwezi mwambia auntie, mwambie auntie. Sasa sometimes naambia my sister, unajua tunaanza story zingine kwa sababu najua, they're loving. Since 1984, there's no time there have been a problem. They've always been their husband, they're always there, and he's always there for her. So I knew this will be hard. Kwa sababu my sister Saba Saba, hata nikija kutoka mambo nikimwambia Saba, si uje tulale angaa tuzungumze mambo ya familia. Ah, ai bwana, mi majeni huyu amba mi shinja shikatimi ai bwana. Tukimuuliza Kibu, jamani si umwache bibi yako. Ai mlamu ya mndu akana wambo ushia ze mchato ngarishinje kwa hapo haiye. And so they have always been together. So I knew it was very hard to tell her the truth. So I told her, majerai kitu ateta teta kake wikesi. Ambia nize. Ai, ambia, mzee naona kama leo hajisikii vizuri sana lakini sio vibaya lakini amewekewa tube. Ambia, lakini sio ni kuonesha ako karibu kuja nyumbani. Naambia I'm sorry lakini hiyo ni kuonesha najisikia vibaya. Kaniambia chwa simu. Kana basi kimeumana. Sasa akaniambia nikate simu, mimi nikakata simu, nikakaa kidogo tena nikapiga simu. Nikaambiwa mama ako sawa, ako kwa maombi. Nikapigia msichana wake mkubwa Raheli, huyo ni mjasiri sana, akaniambia auntie naenda kumwona mama saa hizi. Vikapoa. Tukaendelea vizuri tena kidogo, cut the story short, kidogo sasa nikamwambia nasikia ameenda chini kidogo, nafikiri utaenda. Haya, akapanda gari akaenda. Lakini there was really high hope. Even me as a nurse who has been a nurse for a long time, I've nursed ITU patient, I've nursed very sick patient. It's not that I still had a very high hope. Even when he was in the ITU, ventilated, I still expected Kibu to walk out. But then, as we said, as we are Christian, we know that siku zilikuwa zimefika. We loved him so much, but God loves him more. And Kibu was a nice person, a clean person, and we know he's resting with his angels now. Na asanteni sana nyote kwa kuwa hapa. Thank you so much.
Naomba tumpe makofi mazuri kwa sababu ya hiyo. Basi kwa ruksa yako Naibu Rais, naomba tu kwa muda mchache ni watambulishe tu ward administrators. Mahali mko, just raise your hand. Thank you. Inua mkono tu. Asante sana. Sub-county administrator, thank you so much for coming. County assembly staff waliofanya kazi na mheshimiwa, naomba muinue mkono tu mahali mko. County assembly staff, tukiongozwa na clerk wetu Gadiel Maganga, asante sana. County executive staffs, naomba pia muweze kuinua mkono kwa haraka. Oh, thank you so much. Your Excellency, wakati huu naomba tu kwa ruksa yako nimlete majority leader introduce MCAs alafu tukamilishe kwa haraka. Karibu sana Mheshimiwa Keke.
Asante, our Deputy President, MPs present, MCAs, staff, waombolezaji wote, hamjambo. Kwa majina naitwa Harris Keke, Majority Leader wa Taita Taveta County Assembly. Kabla sijaongea, naomba nimkaribishe clerk wetu atoe speech yake tu kidogo kwa ufupi. Karibu.
Our Excellency, Deputy President, Member of Parliament who are present today, all protocols observed. Good morning. Kwa majina yangu naitwa Gadiel Munyambo Maganga na kwa neema ya Mwenyezi Mungu ndio clerk wa Taita Taveta County Assembly. Ningependa kutoa rambirambi zangu kwa familia nikisema poleni sana. Mungu awatie nguvu wakati huu. Najua ni wakati mgumu, lakini Mungu tu ndiye atakayeweza kutufariji. Mheshimiwa Sagurani alikuwa ni minority leader wetu, mimi nikiwa secretary wa board, alikuwa board member na alikuwa mtu mchangamfu sana with a lot of wisdom, and he really helped us in managing our board. So we have lost a great leader in our county assembly.
Na tunastahili kuombea Mungu, tumuombe Mungu atusaidie. It is very painful. This year we have lost two members of parliament, but members of county assembly. But Mungu atatusaidia na atatupa faraja. Mheshimiwa Honorable Sagurani was a friend. I remember the day alipokuwa amekuwa diagnosed Moi akielekea Mombasa. Alinipigia simu tukakutana Voi. Akaniambia, "Clerk, naenda Mombasa, lakini kuna shughuli yangu na kuomba unisaidie." He had a project of borehole and he gave me that undertaking, which I did. Na alikuwa ananiambia naenda tu kwa 2 to 3 days, I'm sure I'll be back. However, he used to call me every day in the morning saa 12 akiniomba tumwombee ili aweze kutoka mahali pale, na nilikuwa namtia nguvu, nikamwambia Mungu anaweza. But the last day we spoke in the morning, that is the day ambayo alienda koma, sikuja kuongea naye tena. But Mungu anajua. It is a very painful moment for us. But I pray that God will give us courage, especially the people of Maho. Mungu awatie nguvu. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Deputy President, naomba kutambulisha kwako mawaziri wetu wa kaunti ambao wako hapa, wasimame tu wa wave. Asante. Nampatia Mheshimiwa Mwangeka nafasi tu atoe rambirambi kwa niaba ya mawaziri wote.
Asante. Kwa naibu wetu wa rais, Mheshimiwa William Samoei Ruto, daktari, kwa waheshimiwa wabunge wetu wote ambao nimeona hapa siku ya leo, Mheshimiwa Daktari Naomi Shaban, Mheshimiwa Mlolwa, Mheshimiwa Andrew Mwadime, Mheshimiwa Women Rep wetu, Mheshimiwa Haika, nikitambua all the honorable members of the County Assembly led by the majority leader, na maafisa wote wa serikali walio hapa, familia ya ndugu yetu Mheshimiwa Sagurani na wananchi wote, hamjambo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa John Mwangeka Mwakima. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu, mimi ni waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Taita Taveta. Tumekuja hapa siku ya leo ili tuweze kumsindikisha ndugu yetu Mheshimiwa Sagurani katika harusi yake ya mwisho. Ama kwa kweli Mheshimiwa Sagurani alikuwa ni mtu mpenda watu. Nakumbuka nyakati wakati ule wa mwisho tuliwasiliana naye sana kujuliana hali na kuangalia mbinu ambayo tungeweza kumsaidia, lakini tunasema haya yote tuliyaweza kuyafanya kama wanadamu, lakini Mungu alikuwa amepanga kwamba safari yake iende kuisha vile imeisha leo. Niko hapa pia kwa sababu ya dada yetu Waziri Vumi Ringo ambaye ni mwenda zake ni kaka yake. Waziri Vumi, pokea risala za rambirambi kutoka kwa the entire County Executive Committee members. Familia pia, mama yetu, pokeeni risala hizo zote za rambirambi pia kutoka kwa mheshimiwa gavana wetu. Sitaongea mengi kwa sababu ya muda. Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu na tuko pamoja. Asanteni sana.
Asante. Naomba MCAs wote tuamke mahali tulipo. Mheshimiwa Deputy ambaye yuko nyuma yako anaitwa Martha Kenyo, ambaye ako kando yako kidogo anaitwa Mare, Mheshimiwa Mare, ambaye anafuatia anaitwa Maria Chao. Huyu 1GB anaitwa Kilele, na huyu mwingine anaitwa Mwambi ambaye ndio deputy whip wetu. Anayefuatia anaitwa Chazu Kamadi, Maskuji, Mheshimiwa Maskuji, kuna Mheshimiwa Nguzo, Mheshimiwa Patel, Mheshimiwa Lilian, Mheshimiwa Juma, Mheshimiwa Rose Shingira. Asante. Wengine wetu, wengine wako nje kidogo, wataingia baadaye. Nataka nimkaribishe Deputy Minority Leader aongee kwa niaba ya County Assembly, alafu atapatiana kipaza sauti kwa Mheshimiwa Naomi Shaban. Asanteni na poleni kwa matanga.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina naitwa Mheshimiwa Maria Chao Mwakio. Mimi ndiyo Deputy Minority Leader wa kaunti yetu ya Assembly ya Taita Taveta. Bwana huyu ndiye alikuwa Minority Leader, mimi ndiye nilikuwa mdogo wake. Kwa kweli tumepata pigo sana tukiwa kama assembly. Kwanza mama pole, pamoja na jamii, kwetu sisi sote pole pole sana. Kwa Deputy President wetu tunataka kusema asante kwa kuwa umekuja kuomboleza na sisi, pamoja na women rep wetu, pamoja na mama yetu Mheshimiwa Naomi, pamoja na Mheshimiwa Mlolwa, pamoja na Mheshimiwa Mwadime na wale wengine wote. Asanteni kwa kuja kuomboleza na sisi. Sisi tukiwa kama assembly kwa kweli tumepoteza. Bwana huyu, ile wisdom alikuwa analeta ndani ya ile nyumba ilikuwa haina match ingine. Amekuwa msaada mkubwa wetu, amekuwa reason, anakuwa na utu uzima. Kwa kweli tumepoteza sana, lakini tunajua mambo yote ni mapenzi ya Mungu, na kwa niaba ya County Assembly ya Taita Taveta nataka kusema pole pole na asanteni sana kwa kuja kusimama na sisi. Na sisi kama assembly tumeahidi, we are going to follow in the footsteps of Honorable Sagurani. Asanteni.
Asante sana kwa mgeni wetu wa heshima kwa siku hii ya leo, Mheshimiwa Naibu wa Rais William Samoei Arap Ruto, mpendwa mkaza mjomba wangu Fides Sabasaba Sagurani, wanawe Raheli, Getrudi, Maombi na Mami, wapendwa mama zangu, kina mama Maombi na wajomba zangu wakiwa wanaongozwa na mjomba Mdachi, wapendwa wote mlioko hapa, jamii yote, wenzake mwenda zake wa County Assembly, County Government, wenzangu, Mheshimiwa Commissioner Aisha Juma, nitamuita mbele kidogo, baadaye atakuja kusalimia, utasalimia dakika moja tu dadangu, utasalimia. Alafu vile vile dadangu mdogo, Woman Rep Haika Mizighi, mnavyojua ni mtoto wetu wa huku Russia. Mheshimiwa Mlolwa, Mheshimiwa Wavoi na Mheshimiwa Mwadime, Mheshimiwa wa Mwatate, ndugu jamaa na marafiki wote mlioko hapa, viongozi wetu wa dini, hamjambo nyote. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwanza yangu ni kutoa shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuletea na alitupatia Kibu hapa nyumbani, Mheshimiwa Deputy President Ronald Habel Kibunungwa Sagurani almaarufu Kibu. Mwenyewe alikuwa akisema hivyo, almaarufu Kibu, maanake huku kila mtu anamjua kama Kibu. Was a blessing to our family, a big blessing. Kwangu mimi nimepoteza sana, nimepoteza mjomba, nimepoteza mjomba. Taveta nzima kwa ujumla tumepoteza shujaa huyu aliyezaliwa hata kabla hajaingia kwenye siasa. Mumeambiwa kuwa kwenye historia yake kuwa alikuwa kiongozi. Karibu sana seneta wetu, karibu sana. Seneta Mwaruma ndio huyu ameingia. Hivyo basi kwa Taveta ni pigo kubwa sana tumepata, lakini yote hayo Kazi ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuondolewa makosa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake, tunashukuru kwa mke wake na watoto wake ambao to us in this family they are a blessing. Maisha jamani, ndugu zangu, yamekuwa mafupi. Kwa wale watu wanaomjua Kibu, ufasaha wake kwa Kiswahili, upendo wake, akiamua kuongea Kiingereza anaongea Kiingereza kisafi. Akizungumza zaidi anasema wacha nizungumze lugha ile ambayo watu wote wataelewa, ambayo ni Kiswahili. Lakini mara kwa mara alikuwa akiongea Kiswahili ambacho kilikuwa kinatushinda hata sisi, maanake alikuwa anakielewa vizuri. Juu ya hapo, kimaendeleo, Kibu alikuwa ni mpenda maendeleo. Kibu alikuwa ni mpenda watu. Kibu alikuwa ni mcha Mungu. Hivi leo tunazika shujaa ambaye kwetu sisi Taveta ameacha pengo kubwa sana. Mheshimiwa Naibu ya Rais, sisi hatuchukulii kama utani wewe kuwa hapa na sisi. Tunajua ulimpenda Kibu like your own brother, na hukuanza kumpenda leo. Ulimpenda ulivyomfahamu kule multimedia, alivyoongea kwa niaba ya Wapwani, akiongea kuwa anawaombea wewe na Mheshimiwa Rais mupate viti, muingie mkiwa serikali ya tano hapa nchini, ya nne hapa nchini. Hivyo basi mimi ninasema hivi, jamani, tusherekee maisha ya Kibu. Kama vile Clark alivyosema, Kibu alikuwa anampigia simu. Alivyoingia hospitali, Kibu alijua mwili wake uko na nguvu. Na Kibu alikuwa anasema haya madawa hayawezi kunisaidia. Mimi nina imani Mwenyezi Mungu ndio atakayeniponya. Ilimbidi daktari atumane nitafutwe nimuongeleshe. Na nikamuongelesha, na nashukuru sana dadangu Rachel Nahuja, kwa sababu najua yeye ni mcha Mungu sana. Amesema hapa ameokoka, na ni kweli ameokoka. Na nikajua namsemesha, lakini juu ya kumsemesha mjomba, Nahuja ndio atakayemweza zaidi. Na Nahuja akampigia simu, wakaongea, na akamwambia Nahuja, amwambie Mheshimiwa Naomi nitampigia simu, lakini asiwe na wasiwasi, nitatumia dawa. Na hapo hapo akiwa anazungumza na yeye akamwambia nurse, leteni hizo dawa, nimekubali sasa, wanangu wameniambia nitumie hizi dawa. Hivyo basi akaendelea vizuri. Siku moja ile wiki ya kwanza bado akiwa hospitali, saa 12 asubuhi alinipigia akiniambia, unajua mjomba, mimi sijazoea kuugua. Kulala hapa chini nimewekwa madude madude, mimi sitaki. Nikambembeleza, nikamwambia mjomba, pale umetoka ndio mbali, pale unapokwenda ni siku chache tu utatoka hapo, ninaomba uvumilie tu. Lakini hakutaka. Ananiambia mimi nasikia kuwa kwanza my privacy has been interfered with. Kibu alikuwa mtu mstaarabu sana, alikuwa msafi, alikuwa msafi. Deputy President, gari ya Kibu ilikuwa inaoshwa mara mbili kwa siku, inaoshwa asubuhi na jioni. Kiatu chake akipita hivi hata kwenye vumbi huwezi kufikiria kina vumbi, amepita kwa vumbi. Namuuliza mjomba, hivi umepitia wapi? Ananiambia mjomba wangu, usipojipenda hakuna mtu atakayekupenda. Ni ujipende kwanza ndio upende wengine. Alikuwa mtu anapenda usafi. Very neat. With his neat linen shirts. A very handsome man. I'm proud to be related to him. And Saba, be proud of the years you have spent with Kibu. Be proud of the beautiful daughters Kibu has left you with. That is his legacy. Ndugu, familia yetu ya kina Sagurani, aliyelala ni shujaa. Mumshukuru Mungu kwa maisha yake, maanake Mwenyezi Mungu ndio alimleta hapa duniani. For us, he used to explain, alikuwa anavaa viatu kwa sababu wao walizaliwa wengi. Baba ndio alikuwa kazini, lakini kwa sababu walikuwa wengi na wote walikuwa shuleni, it was sometimes very difficult for them to get what they want. Na alikuwa anavaa viatu. Siku moja akamwambia Deputy President, nimekujua wewe historia yako ni kama yangu. Vile ulivyovaa viatu vya kupima, hata mimi nilivipima. Tumevaa viatu vinatembezwa na machinga. Nakumbuka Deputy President akiniuliza, haya machinga ni nini? Manake ndio nikamuelezea hilo ni jina kutokea Kiswahili cha Kitanzania, it's about matching guys, hawkers. Sasa alikuwa akieleza. Na nakumbuka Deputy President siku hiyo akiniuliza, watu hawa na kuzungumza namna hii, haswa huyu Sagurani, unaweza vipi wanakubali kuwa uendelee kuwa mbunge wako wao, kwa sababu wanavyojua kuongea hawa wanaweza kukutoa pahali huko. Nikamwambia ni kweli, lakini wote tunapatiana heshima, wananisaidia na mimi ninawasaidia. Kwa hivyo today I stand here a very proud niece. I have no regrets. Kibu is older than me by a year. But Kibu kisiasa is younger than me. And Kibu kisiasa akiwa younger than me, we have worked together. Kitambo alikuwa Orange, tukawa hatupatani. Baadaye akaniweza, akanitumania wazee. Akaniambia, mjomba, huniachi nyuma, tunaenda pamoja. Na ukishatumaniwa hivyo wazee unafanyaje tena? Tena anatuma kwa dadake na dadake ananikalisha. Tukakaa, nikaambiwa kuwa Kibu is coming to TNA, please invite her. Na tumekaa na yeye. Kwa hivyo jamani wapendwa, tumetembea safari ndefu. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yake. Na vile alikuwa kiongozi ndani ya family, tunaomba family izidi kushikana, kuondoka kwa Kibu kusisambaratishe family ya Sagurani, bali iweke pamoja. Today we join together in this grief, but at the same time, let us celebrate his life. May God bless him. May God rest him in eternal peace. Hivyo basi, kabla sijaita waheshimiwa wabunge, ningependa kumuita our first governor aje atoe risala zake za rambirambi very briefly, alafu ndio nitawaita hao wengine.
Asante sana Mheshimiwa Naomi Shabani. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, wabunge wote ambao mko hapa kutoka kaunti yetu na maeneo mengine, members of the County Assembly, wafanyakazi wa kaunti yetu, na nikirudi kwa familia, mama Saba, watoto wako na familia yenu pana, ndugu za marehemu Kibu ambao wengi wamekuwa rafiki zangu kwa muda mrefu, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi mimi yangu ni machache, lakini nataka kuchukua nafasi hii kusema kwa wanafamilia, poleni sana kwa kumpoteza shujaa Kibu, kiongozi sio wa Mahoo peke yake, sio wa familia peke yake, na niunge mkono yale ambayo amezungumza Mheshimiwa Naomi kwamba mkono wake na bidii yake na mchango wake unatambulika Taveta nzima na kaunti nzima. Tumesikia hotuba za County Assembly, yale majukumu alikuwa akifanya kule, na kama ninavyosema sina shaka kwamba yake lakini kaunti nzima. Kwa hiyo Mama Saba na watoto wako, tena nasema poleni sana. Kuwatia moyo, kuna siku nilihudhuria mazishi mengine kama haya. Baba wa familia ile alikuwa vile vile amekufa. Na katika mazishi ndugu yake mmoja akawa anazungumzia familia, akasema namna hii kwamba walipooana huyo bwana ambaye alikufa na bibi yake walikuwa watu wawili. Sasa ni kweli kwamba yule mmoja akienda anabakia mmoja peke yake. Lakini yule bwana akasema ni vizuri kuangalia kwamba wakati tunapokuwa na uchungu huo tusisahau kwamba katika ndoa hiyo kuna watoto na kuna wajukuu. Kwa hiyo akasema japokuwa walikuwa wawili na katika familia hiyo pia kulikuwa watoto wanne kama hii yenu saba na vile vile wajukuu kadhaa. Akasema usifikirie sana yale ambayo yalikuwa wakati mkiwa wawili, fikiria kwamba katika ushirikiano huo imeongezeka, imepanuka zaidi. Na sisemi kwamba hutamkosa, najua hutamkosa, Lakini ni vile vile vizuri kushukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huo ambao ameruhusu mkawa wote na mkaweza kulea watoto na vile vile wajukuu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa pia kutoa heshima zangu za mwisho. Kibu tumemjua katika serikali za kaunti ya kwanza, tumefanya na yeye, na ni mtu ambaye kwanza anajulikana kwa msimamo katika mazungumzo, katika mjadala, akichukua msimamo fulani itakuchukua muda, si kwamba atagandia hapo hapo, lakini mpaka umshawishi aweze kukuelewa vizuri, ndio aweze kutoka katika ule msimamo ambao alikuwa nao. Kwa hiyo alikuwa mtu wa msimamo, na vile vile alikuwa ni mtu wa kuzungumza kile ambacho kiko kwenye roho yake. Alikuwa si mtu wa kuficha mambo, kama kitu anakifurahia atakizungumzia, kama vile vile hakipendi atakizungumzia hivyo hivyo. Kwa hiyo huyo ndiye Kibunungwa ambaye nilimjua, huyo ndiye Kibunungwa ambaye pia namtaja kama kiongozi katika jamii yetu. Kwa hiyo nasema wanafamilia, poleni sana. Basi sitasema mengi, ili kuomba tu kwamba familia, Mwenyezi Mungu awatie nguvu, wakati ni mgumu. Lakini mkiwa hapo hapo, naona katika zile yale mazungumzo ya wanafamilia ni kama ambaye mmekubali kwamba mapenzi ya Mungu yametendeka. Na hiyo ni hatua muhimu sana kwenye familia. Manake dunia haitaisha leo, dunia lazima iendelee. Maisha haitaisha leo, maisha lazima yaendelee. Sasa kukiwa na hiyo acceptance kwamba that is what has happened, inakuwa ni rahisi nyinyi kama familia kuweza kujipanga tena upya. Haya, nimeguswaguswa huko nyuma nikashindwa nani huyo ananikuna kuna mgongo, lakini ananiambia kwamba nikatishe maneno na nitafanya hivyo. Kwa hiyo wanafamilia, jamani, poleni sana. Mungu azidi kuwafariji. Asanteni sana, Mungu atubariki sote.
Jamani, hebu mpigeni makofi. Amesema mkini mwa huja huvo. Sasa kwa sababu hapa ni Taveta na dadangu mdogo ni mzaliwa wa huku, itakuwa makosa kama mimi nikizungumza peke yangu mbele bila na yeye pia kusimama na kualika Taveta. Haika alizaliwa hapa hapa hichi kijiji. Karibu sana dada Haika, hebu wasalimie.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi na kwa naibu wa rais, familia ya mwenda zake na viongozi mbalimbali ambao walioko hapa, viongozi wa makanisa na hata viongozi wa kisiasa. Yangu yatakuwa machache, na yatakuwa machache kwa sababu mimi leo niko na huzuni. Nilikuwa na huzuni ya kumpoteza kakangu mkubwa huyu almaarufu. Mimi tulikuwa tunaitana almaarufu kwa sababu ya vile alikuwa anajiintroduce jina lake. Alikuwa anajiita Ronald Sagurani almaarufu Kibunungwa. Na mimi sasa, kwa sababu hilo jina la almaarufu, alikuwa akisema almaarufu nacheka sana. So ikawa kila wakati tukikutana ananiambia almaarufu. Na wakati tuliipata ile brand yetu ya Mama Sita, sasa mimi nikimuita almaarufu Kibu, na yeye ananiambia almaarufu Mama Sita. Na nina huzuni sana. Na poleni sana. Tumempoteza kiongozi mpenda maendeleo, mpenda amani, mpenda amani. County Assembly, poleni tena, poleni sana. Najua huyu ni ndugu yenu wa nne tangu mmechaguliwa. Poleni tena sana. Familia, poleni tena sana. Naibu wa Rais, nataka kukushukuru pia. Wakati nilikupatia ujumbe ya kwamba tumempoteza Kibunungwa, ukaniita kwa ofisi. Wakati uliniita kwa ofisi, ulinipatia mchango ambao ni pole, na nikaileta Nikaikabidhi komiti ya kupanga mazishi ya ndugu yetu. Sikulijua kwamba hata pia utakuja. Ni upendo mkubwa sana umetuonyesha hapa kwetu Taveta na Taita Taveta yote mzima. Tumepoteza viongozi kama vile nilivyotangulia kusema, huyu ni MCA wa 4 tunazika. Hatujaona kiongozi yoyote akilia na sisi. Hata baba yetu mwenyewe wa kaunti hii gavana hatujamuona. Lakini wewe naibu wa rais umekuja Taveta kulia na sisi. Asante sana. Nimesema nilikuwa na mengi ya kusema, lakini sitasema kwa sababu niko na hasira. Hasira ambayo niko nayo siku ya leo ni kwamba huyu Kibunungwa ni mjumbe wa Jubilee. Huyu Kibunungwa tumefanya na yeye campaign za Jubilee. Mimi ni mjumbe ambaye nimechaguliwa na Jubilee. Na tulikuwa na yeye katika pita-pita za kutafuta chama na kutafuta kura za Jubilee. Tangu magonjwa yote yamekuwa, tumezika watu wengi. Sijaona mtu akizikwa kama hivi. Mimi ni kiongozi wa Taveta, huyu ni kiongozi wetu wa Taveta. Huyu ni kiongozi wetu wa Taveta. Sijaona mtu akizikwa katika hali hii. Mimi nataka kusema kwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, sisi tulikuchagua Jubilee na huyu ni mjumbe wako wa Jubilee anapumzishwa leo. Kwa nini hali iwe namna hii? Watu wamekuja hapa asubuhi kumpumzisha kiongozi wao. Watu wamefukuzwa. Sasa hivi tumeketi hapa, watu wako nje huko. Watu wameshindwa kumzika kiongozi na heshima. Mimi nataka kuambia hata hawa maskari, msitumike vibaya. Msitumike vibaya, nyinyi ni watoto wetu. Mtumie kazi zenu, mtumike vizuri. Sisi tulimpatia kiongozi wetu na tulimchagua na Jubilee na tulimchagua kwa upendo mkubwa. Na hatutaki kabisa kuona hali kama hizi. Leo MCA ambaye amechaguliwa na tiketi ya Jubilee, watu hawawezi kumpumzisha kwa heshima. Kwa sababu gani? Na tumeona wengi wakipumzishwa kwa heshima. Nataka kusema kuna Mungu juu mbinguni. Haya mamlaka ni ya duniani na yataisha. Kuna Mungu juu mbinguni na ipo kesho. Naibu wa Rais, asante kwa kuja hapa. Na tunajua wewe na rais tuliwachagua kama pair. Tulichagua nyinyi kwa tikiti moja. Kwa hivyo hiyo mambo tunasikia ya kwamba utaresign, kama ni kuresign, muresign mkiwa pamoja. Hauwezi kuresign peke yako. Poleni sana kwa haya yote yametokea. Poleni sana ndugu zangu wa Taveta. Poleni sana, poleni sana. Mungu tu atatutetea aliyoko juu. Asante.
Asante sana dada Haika, umemsikia ameongea kwa machungu. Jamani wapendwa, korona ipo. Nataka tu kutaja hilo. Mimi kama daktari nitakuwa nimekosea nisitaje kuwa korona ipo. Ndugu yetu leo tunamuaga ni korona. Mimi mwenyewe wakati akiwa yuko hospitali sikuweza kwenda kumuona because pia mimi na wafanyikazi wangu ofisini Nairobi tulipata korona. Nimeconvert ndio, lakini korona ipo wapendwa. Na hiyo chanjo ya serikali ni ya muhimu. Chanjo ya serikali ni ya muhimu. Chanjo zipo, na vile chanjo zipo, naomba msiziogope. Kilichonisaidia mimi, maanake niko na ugonjwa wa kisukari, kilichonisaidia ni kuwa nilikuwa nimepatiwa chanjo zangu mbili. Na waomba jamani wapendwa, tusichukulie kama utani. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mwenyezi Mungu akupe ukarimu na mwelekeo wa kupenda watu.
Wapendwa, mimi nataka kusema hapa hadharani. Mmesikia tumetembea na Kibu tangu mapema. Hawa wamemfahamu Kibu kabla hajakuwa MCA na wao hawajakuwa rais na naibu wa rais. Nitasema yafuatayo. Rais ni Uhuru Muigai Kenyatta. Naibu wake ni William Samoei Arap Ruto. Wapendwa, ndio waje wazaliwe kuwa marais, wawe marais. Nilikuwa na wao sana. Ninajua safari waliotembea. Najua safari waliotembea. Na nikisema hivi hata Mheshimiwa Rais akiona hii clip anajua ni kweli ninajua rais safari waliotembea. Naomba tujue kiongozi ana naibu wake. Katiba imesema rais ni Uhuru Kenyatta, naibu wake ni William Samoei Arap Ruto. Asante sana Mheshimiwa Deputy President kuja kulia na sisi. Tunashukuru sana. Sisi kama jamii, sisi kama Taveta kwa ujumla, na sisi kama Taita Taveta. Mungu akupe afya bora, akupe maisha marefu, uendelee na moyo huo wa ukarimu. Nataka pia kutaja ya kwamba pia Mheshimiwa Rais alituma rambirambi zake na akatuma kwa mama na wanawe, akatuma pole zake kwa mama na wanawe. Lakini nashukuru zaidi kwa yale aliyofanya, lakini nashukuru pia Mheshimiwa Naibu wa Rais ameamua kuwa hapa leo. Shughuli zake ni nyingi. Hivi anatakikana kutoka hapa kwenda Kwale pia kupeana pole. Lakini juu ya hapo alisema lazima awe na sisi kwa sababu alimjua Kibu vizuri. Niruhusuni jamani, niite komishna mwenzangu, Komishna Aisha Jumwa kutoka Malindi. Karibu.
Asante sana Commissioner Naomi, Mama Saba, mama mjane wa ndugu yetu Kibo, naibu wa rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, wajumbe wenzangu ambao wako mahali hapa, familia na waombolezaji nyote, Bwana Yesu asifiwe. Nimefika hapa pia mimi nami kusema pole. Tumeandamana na naibu wa rais na pia vile vile tutakuwa tukisonga mbele kule Kwale kwenda pia kumzikia gavana wetu wa kule Kwale ambaye alipoteza mamake. Nataka niseme poleni sana familia, warembo pamoja na mama ambaye mumeachwa, kwa kweli mumepoteza na ni pengo kubwa sana. Lakini endeleeni kumtegemea Mungu kwa sababu yeye ana uwezo wa mambo yote katika ulimwengu huu. Mtegemeeni, muishi vizuri kama vile baba alivyokuwa amewaweka karibu. Familia muijenge, muikuze. Mama mumpe upendo mwingi wasichana, ili akajihisi ya kwamba bado anapendwa kama alivyopendwa na bwanake. Kwa hiyo familia, muwe karibu naye na mumuenzi, mumpe faraja ya kutosha. Sisi tuko hapa kwa muda na tutaondoka, lakini faraja ya kudumu na ya uhakika inatoka kwa Mungu. Niseme jambo ambalo wenzangu wamelizungumza haika, ya kwamba daktari amesema corona ipo na Kenya nzima tumekubali na ulimwengu kwamba corona ipo. Lakini nataka kusema kitu kimoja, kwamba hii corona haiko nyumbani kwa huyu diwani peke yake, haiko hapa Taveta peke yake. Hii corona iko dunia nzima, na kila nchi hivi sasa inatekeleza na inajizatiti kuhakikisha kwamba wananchi wake wamechanjwa. Jamani, Mheshimiwa Commissioner Naomi, nataka niseme ya kwamba ukweli wa maneno ni kuwa sheria kama ipo imewekwa, ama kama ni directives zimetolewa, ama kama ni orders zimepeanwa, lazima ziapply across. Hatuwezi kutumia sheria ama kuapply sheria selectively. Ninataka kuwaomba mimi na muwasamehe wale waliowatendea kisa hiki, ya kwamba juzi kulikuwa na mazishi makubwa sana kule Homa Bay ya baba Ya seneta. Kulijaa, security ikapangwa, watu wakajaa maelfu kwa maelfu. Corona ilikuwa imeenda wapi? Corona ilikuwa ipo. Lakini kwa sababu huyu ni mtoto ambaye babake hajulikani, hana uhusiano na authority ambazo ziko na watu ambao kwenye mamlaka, maskini ya Mungu amekuja hapa, watu wamekanyagwa, akwende takataka huyu akagwagwe vile wanavyotaka. It is really bad and very unfair. Na nataka niseme hii sheria ya COVID i-apply kwa kila mtu, sio kwa wale ambao baba zao hawajulikani, sio kwa wale ambao hawana uhusiano na wale wenye vyeo vikubwa vikubwa. Kwa hivyo poleni sana, hii ndio serikali yetu ilipotufikisha. Tunajichunga na kila mtu anajua kwamba kuna ugonjwa, watu wamekuja hapa na hakika ilikuwa protocol, hizo measures zote zimekuwa observed. Lakini kwa sababu naibu wa rais alikuwa anakuja hapa, hii story yote ikavurugwa. Na mimi nataka niwaambie, naibu wa rais mbali na kwamba yeye ni naibu wa rais, yeye ni binadamu. Na Biblia inatufunza afadhali wale wanaoenda kwa matanga kuliko wanaoenda kwa karamu. Kwa hivyo naibu wa rais, endelea kushirikiana na wale wanaoonekana hawana sauti katika taifa letu la Kenya. Na Mungu wa mbinguni atakujazia. Tuna imani na tutasimama na wewe. Na wewe nenda. Sasa wamewafukuza watu, tatizo ni naibu wa rais. Si amekaa hapa? Si wangemfukuza? Sasa hii ni nini wamefanya hii? My friend, hatutaongea sana, tutaishia hapo. Familia, muwe pole sana. Muwe pole na mufarijike. Mutamzika vile ambavyo wamepanga kumzika, lakini ataenda kupumzika mheshimiwa yule. Ataenda kupumzika. Inasikitisha sana. Na zile pesa ambazo hawa polisi unajua ni mahustlers hawa,